Kutoka Singapore, Singida. Tuko na wananchi hapa, wameshanoga wenyewe, wamependeza uzuri kabisa, vitambaa kichwani, uzi hapa, kuna uzi wa kimataifa, kuna uzi wa ndani ambao wanafanyia mazoezi na kuna uzi wa Stephane Aziz Ki, wanaita Pride of Tunis.
Sawa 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 sawa, yes. Kwa vizuri kabisa. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Huu ndio ambao wananchi waliutumia kuwatoa Club Africain kule kule kwao.
Sawa.
Wananchi mmejitokeza leo hii, mtueleze kwa namna gani ambavyo mnauendea mchezo wa leo, namna gani ambavyo kipi ambacho kimewasukuma kuja mapema sana ndani ya viunga hivi vya uwanja wa Liti. Uhali gani kwanza mwananchi?
Salama, niko vizuri. Mimi niko vizuri kabisa.
Uko bie kabisa bwana. Leo hii kwanza umekuja hapa kwa hisani ya mchezaji gani? Mchezaji gani ambaye amekusukuma sana kuja kuiona?
Mimi ni Mayele tu yamenisukuma, Mayele.
Mayele. Leo umejiandaa sana kutetema, yaani sana sana kutetema bwana.
Sawa sana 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 sana. Vizuri kabisa.
Na hapo mwananchi leo hii kwa hisani ya mchezaji gani? Unajua umeifuata Yanga, lakini mchezaji gani ambaye bwana amekufanya usikae nyumbani kabisa uje leo utazame burudani?
Kwanza mwenyewe ni mtu wa kufuata mipira, sio mchezaji.
Ndio, ina maana hata mtani akija hapa
Mimi nakuja, lakini siji Singida, watatukuta kwa Mkapa.
bwana,
Yes, tumetoka Dar es Salaam, tumeingia usiku, sasa hivi tuko hapa katika uwanja wa Liti. Tunataka tufanye yale ambayo yametuleta. Yaliyotuleta ni pointi 3 au kuingia fainali ya Azam Federation. Yes, ukisema mchezaji wako wengi. Azizi mchezaji wangu, Mayele mchezaji wangu na wengine wengi ambao ni wangu. Sasa sisi tunafuata mpira, ndio maana tunatoka mbali kuja mbali.
Wananchi wanakwambia wanafuata mpira, ndio maana wanatoka mbali wanakuja mbali. Leo hii bwana, tunashuhudia Young Africans mnaenda kutupa karata bila mlinda lango wenu namba 1 Djigui Diarra. Nipangie kikosi, yeye ukimkosa.
Kama kawaida namba 1 ni Metacha Mnata. Namba 2 tuseme ni Kibwana Shomari. 3 tunakuja pale Mwamnyeto. 4 tunakuja pale Jobu. 5 kabisa Mkoba. Hapo kidogo nimetoka tuanisaidie.
Baka. Aya,
Baka.
Ibra Baka,
tunaanza.
Sawa sawa.
Namba 1 Metacha Mnata.
tunaanza huko. Ndio.
Atakaa namba 2 Kibwana Shomari. Namba 3 kule kwa sababu alipumzika muda mrefu sana ndugu yetu Bwana Romalisa. Namba 4 atakaa ndugu yetu mmoja kutoka Zanzibar, amevuka maji kuja hapa, anaitwa Bwana Baka. Namba 5 atakaa, kwa vile Mwamnyeto tunampumzisha yule fadha, atakaa nani? Jobu. Namba 6 tunaenda tunamweka mzee hapa kwa sababu Bangala hatacheza, tunamweka mzee wa mzunguko. Sawa, nadhani unamjua, anaitwa Shua Boy. Namba 7 atacheza Jesus Morocco. Namba 8 Dr. Aucho. Namba 9 Fiston Kalala Mayele ambayo anaitetemesha dunia kwa sasa. Mchezaji ghali ambayo tunaweza tukamuuza hata Simba na timu zingine zote 15 zikiungana bei yake haifiki. Sawa. Namba 10 nadhani atakaa Mudathiri, tunaanza nayo. 11 tutamwanzisha na Morrison ambao tutakuwa tumeclear kikosi.
Lakini Morrison huku kama hajaonekana hivi.
Kuto kuonekana Morrison, kama hajaonekana tunamweka pending kwa sababu yeye kazi yake ni kuja kumalizia finishing. Tunaweza tukamchukua mtu mmoja anaitwa Musonda. Yule yes, Musonda anacheza kama umeme.
Kennedy.
Unajua umeme unapowasha hapa mpaka Dar es Salaam umewaka. Sawa, yule ana switch hapa Dar es Salaam umewaka. Musonda. Muulize Mwafrika Kusini atakwambia jina ambalo analitaja kwa haraka zaidi, atakwambia ni Kennedy Musonda, kwa sababu kitu alichokifanya hata yule rais wa South Africa amesema hatuitaki tena Yanga katika ardhi yetu.
Una baya, una baya, una baya, una baya, una baya.
Yes. Hatuitaki tena Yanga kwa sababu ilichofanya hamna shida, hamna shida.
Ukimaliza utakunywa maji, madini unasema madini sana. Ukimaliza utakunywa maji hayo.
Yanga ikirudi South Africa inatuharibia ripoti zetu zote.
Shushie koo.
Rais wa CAF ni nani?
Motsepe.
Anatoka wapi?
Afrika Kusini.
Na sisi Yanga kama Musonda na Mayele imefanya kazi wapi? Afrika Kusini. Basi sisi na South Africa tumemalizana, hatuna deni. Kwa sababu mwanzo walishatufanyia figisu nyingi wakatufunga ngapi, lakini sasa hivi tumekwenda kama Yanga ya vijana, sio Yanga wazee. Yanga ya vijana. Ukitazama hata umati wa watu uliokuja hapa, wazee ni wachache, kwa sababu Yanga inaundwa na vijana na Yanga inataka ifanye vizuri miaka 10 mbele. Tunasajili mpaka huyu mtoto mzazi wako mwambie akachukue kadi yako, ipo kwa shilingi 5,000.
Kadi ya mtoto wa Yanga.
Wananchi, hizi raha zote mnazitoa wapi?
Yes.
Wananchi, hizi raha ni kupata ubingwa msimu huu, ni kufika nusu fainali ya kombe la FA ama ni kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Yaani hapa sio kufika shirikisho, ni kuchukua kombe.
Ndio, uhakika na Mwalgeria kule.
Tuna uhakika 100% ya 100. Tuna uhakika 100%. Kama tumemtoa yule nani wa Nigeria yule. Ametoka, huyu hawezi kushindikana. Uzuri wake umetupa mtihani. Finance zimekuwa hizi Sijui mwaka huu hatutaki wa watu, maana ningekuwa moja ningechukulia hapa Dar es Salaam.
Mbili.
Ina maana amna hapa nyumbani mshachukua kombe.
Hapa tayari tunamaliza mchezo nyumbani. Kule hata ukitoa draw imeisha.
Mtaweza kushikilia bomba kwa Mwarabu kweli?
Tunamaliza mchezo. Tunamaliza kabisa mchezo fresh kabisa. Hiyo serious kabisa.
Yes. Leo hii bwana tupate maneno pia ya mwananchi hapa. Leo hii tunaenda kushuhudia burudani ya soka. Tunafahamu zinakutana timu ambazo zinaunda top 4 ya ligi kuu. Binafsi, matokeo ya namna gani ambayo unayatazamia kwa Young Africans leo hii?
Mimi kwa mechi ya Yanga na Singida sina pressure kabisa kwa sababu kikosi nilichonacho mimi ni kikosi kipana na mimi si focus ligi kama za hapa Tanzania. Mimi na focus ligi za mbele. Nikiangalia huyu Mwarabu, unajua kipindi kile Waarabu walikuwa wanashinda kwa sababu kwa figisu, kwa mabaruti, kwa manini, lakini tunashukuru Mungu FIFA au CAF wameingilia hilo swala na wameweka vizuri, na ndio maana sasa hivi ukishinda ushinde mpira ucheze uwanjani. Tumewaonyesha sisi Marumo, tumewapiga nje ndani.
Cheza mpira tuone.
Hata huyu Mwarabu uhakika tunao, tunampasua hapa na kule tunaenda kumpasua kule kule kwake. Kwa hiyo hii mechi ya Singida wala mimi siwazii kabisa, kwa sababu hapa nakuja kukamilisha ratiba.
Yes. Yes. Yes.
Sasa kusema hivyo hamuiwazisi ndio mnaweza mkapoteza.
Siwezi kupoteza kwa sababu Singida mara nyingi mimi nampasua nje ndani, nampasua hapa, nampasua hapa, kwa sababu yule ni mtoto wangu. Na mimi hapa nimejia mwali, nimekuja ukweni, kwa hiyo mimi nakuja kula ubwabwa, nimekuja na mchele na mafuta wanayo. Kwa hiyo wanakuja kupika, sisi tunakula ubwabwa, tunachukua mwali wetu tunaenda zetu.
Yes.
Tunaenda huko kwenda kuwamaliza Waarabu. Mke mkubwa huyu ni mke mdogo. Kwa hiyo mke mkubwa tunamsubiria tarehe 28. Akija mke mkubwa tarehe 28, sisi tunafunga naye ndoa hapa. Yaani tukishafunga naye ndoa hapa, tunaenda kumalizia kule kwao, kwa sababu katuomba kule kwao kuna wageni ambao hawawezi kufika hapa Tanzania. Kwa hiyo lazima tukafanyiwe sherehe. Harusi tunamalizia hapa hapa Tanzania, kule tunaenda kumaliza kwa ajili tu wageni wale nyama, mapochopocho, shughuli inaisha. Na sisi tunaomba wana Singida, tunapomaliza hii mechi tujiandae waje huko tarehe 28 tunapomaliza kufunga ndoa na huyo Mwarabu. Siku ya tarehe 4 tunaomba Mheshimiwa Rais kazi zisiwepo ili tuweze kwenda kama alivyojitolea ndege kwenda kwa ajili ya kupeleka wachezaji. Kwa hiyo tunaomba hata sisi sasa siku hiyo Dar es Salaam kazi zisiwepo, watumishi wote wasiende kazini, tuende tukapokee kombe letu tarehe 4 pale airport. Uhakika kabisa, tunza hiyo, utakuja kuniambia.